Karibu tena katika kipindi hiki cha Maji ni Uhai. Kipindi cha leo kinaangazia ziara ya naibu waziri wa maji Mheshimiwa Mhandisi Maryprisca Mahundi. Alifanya ziara katika maeneo tofauti ndani ya Dar es Salaam ili kukagua utekelezaji wa miradi na kutoa kauli ya serikali juu ya utekelezaji wake. Mheshimiwa naibu waziri alianza ziara yake kwa kupita kwenye mradi wa uboreshaji na usambazaji wa maji unaoanzia Makongo hadi Bagamoyo. Utekelezaji wa mradi huu umehusisha ujenzi wa matenki makubwa matatu ya kuhifadhi maji yenye uwezo wa lita milioni 5 yaliyopo katika maeneo ya Vikawe, Mbweni na Tegeta A, pamoja na vituo viwili vya kusukuma maji katika maeneo ya Mapinga na Wazo.
Katika shina langu mimi asilimia 85 wote wamepata maji, kasoro watu watano au tuseme na wengine ambao wameshindwa kulipia maji, lakini wote wako kwenye mpango. Vile vile nashukuru Mivumoni asilimia tuseme 80 wana maji, asilimia 20 tuseme ambao wako kwenye ile kongamano la kupata maji, kwa sababu sasa hivi maji wengine wamelipia, wengine hawajalipia, wengine wamepata vifaa, wengine hawajapata vifaa, wengi wanasubiri vifaa ili wafungiwe nini maji. Nasema asante sana DAWASCO waziri, nasema asante sana kwa niaba ya Mivumoni. Asante. Tunashukuru sana. Shukrani.
Tunashukuru sana kwa mtaa wetu wa Mivumoni kupata maji. Tunamshukuru mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kuliona hili wanawake kututua ndoo kichwani. Mivumoni tulikuwa hatuna maji kabisa. Kilikuwa ni kilio cha miaka mingi sana. Tulikuwa tunatumia maji ya chumvi na yenyewe pia ilikuwa hayakizi vigezo. Lakini kwa neema hii sisi kwetu tunaona ni muujiza. Tunamshukuru sana Mungu kupata maji Mivumoni.
Naitwa Ismail Samson Tandu, ni mwenyekiti wa shina namba 7 tawi la Mivumoni. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Rais alichotusaidia, tumepata maji masaa 24 sasa tunapata. Nashukuru DAWASCO tumefanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Namshukuru meneja na engineer wote tumefanya kazi vizuri. Asanteni sana.
Mkoa wa kazi wa kihuduma DAWASA Mivumoni umeweka utaratibu kwa baadhi ya wateja wake wenye hali ya kipato cha chini ambao wanahitaji huduma ya maji kuipata kwa njia ya mkopo. Jambo hili likafafanuliwa vyema na ndugu Gilbert Masawe, meneja wa DAWASA Mivumoni.
Tuna utaratibu wa aina mbili kwenye kuhudumia wateja wetu. Mojawapo ni wale ambao wanakuja kwa namna ya kupata mkopo, lakini wengine ambao wanalipa kwa namna ya full. Tunapotengeneza ile gharama ya mteja kulipa, tunampa gharama yote. Alafu yeye anajitathmini, naweza kuilipa au siwezi kuilipa. Kama hawezi kuilipa, sisi tunayo kwanza hapa wenyewe tulikuwa na dawati, tunayo rumu ya kumpa mkataba, analipa kwa awamu, alafu tunaendelea na utaratibu wa maungio. Na yule ambaye anaweza kulipa pesa yote analipa full, tunaendelea na utaratibu.
Kuthibitisha namna ambayo serikali kupitia Wizara ya Maji na DAWASA wameweza kumaliza tatizo la upatikanaji wa maji eneo la Mivumoni, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saadi Mtambule na yeye akawa na haya ya kusema.
Kwenye wizara yenu tunajivunia sana kwa kweli. Leo hii wilaya ya Kinondoni, hasa ukanda huu wa jimbo hili la Kawe la Mheshimiwa Josephat Gwajima, ambayo ilikuwa na shida kubwa ya maji. Leo hii maji sio shida, maji yanapatikana kwa wingi. Tuna mradi mkubwa sana wa bilioni 65 ulitekelezwa. Ni mradi ambao una matenki matatu makubwa ya kupeleka maji zaidi ya lita milioni 6 yanapelekwa kwa wananchi. Kazi iliyopo sasa hivi ni ya uunganishaji tu, sio ya kuhangaika kutafuta maji, ni uunganishaji ambapo taratibu hizo zipo, na sisi tumeshahamasisha na kutoa elimu, na wenzetu hawa wa DAWASA kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana, wapo kila maeneo, hata hapa Mivumoni. Na nikwambie Mheshimiwa Waziri, wilaya ya Kinondoni na watu 982,000. Katika kata hii ya Wazo ina watu 153,000. Kwa hiyo ndio kata yenye watu wengi zaidi katika wilaya hii ya Kinondoni. Na maeneo haya ambayo tulipo, maji ilikuwa ni shida, ni maji ya chumvi, maji ya kubebwa na vidumu. Tulikuja hapa mwezi wa pili, tulifanyia mkutano eneo hili, kilio kikubwa kilikuwa ni maji, na sisi tukawafuata wenzetu wa DAWASA, na kwa kuwa maji yalishazinduliwa wakasema tunakuja na tutafungua ofisi hapa, na walifungua, na kwa kweli tuliona kazi kubwa iliyokuwa inaendelea. Tulitoa wito kwa wananchi wazingatie zile taratibu za uingiziaji wa maji. Kama wewe ni wa mkopo, uende ukajaze fomu. Sasa kuna baadhi hawafuati zile taratibu.
Lakini kama una uwezo uende moja kwa moja kwenye kulipia ili uweze kuunganishiwa. Kwa hiyo tuishukuru sana Wizara ya Maji, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli maji yanapatikana kwa wingi sana kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Sio tatizo kubwa, tuzungumze ule ukweli. Tatizo lilopo ni baadhi tu ya watu wachache kutounganishiwa kwa sababu nyingine za watu wenyewe binafsi, kwa sababu wataalamu wapo kwenye maeneo yetu haya. Na hata juzi tulikuwa na kamati ya siasa ilikuja maeneo haya, na jana tulikuwa na halmashauri kuu ya chama ambapo tuliwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani katika maeneo ambayo yamesifiwa na kupongezwa, kumpongeza Mheshimiwa Rais, kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji, naibu wake pamoja na DAWASA, ni eneo hili la huduma ya maji. Hongereni sana DAWASA, hongereni sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa mnayofanya. Sisi wasaidizi wenu huku tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu, kwa sababu kuna nyumba zingine zinajengwa. Kwa hiyo nyumba inayojengwa lazima utasema maji hayajaunganishiwa, ni kufuata tu zile taratibu. Kwa wale nyumba mpya na zile chache ambazo hazijaunganishiwa, tutaendelea kutoa elimu na hamasa na kuwataka wafuate hizo taratibu ili waweze kuunganishiwa maji.
Mama Samia oye! Maji oye! Mivumoni oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayotutendea sisi wananchi wa Tanzania, hususani kwenye Wizara ya Maji. Nipende tu kusema kwamba kwa hili ambalo limetokea Mivumoni, haya ndiyo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lazima tuhakikishe akina mama tunawatua ndoo kichwani kwa vitendo, lakini vile vile kusogeza huduma ya maji kwenye makazi. Unamwona huyu mama hapa na bomba lilipo, maana yake huyu hawezi kubeba ndoo kichwani, atachota hapo, ataishika mkononi, hata kama ni lita 20 anaweza kutembea nayo mpaka ndani. Hiyo ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Manufaa ya mradi huu umesaidia kurahisisha huduma za kitabibu katika zahanati hiyo na kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa maji ilivyokuwa hapo mwanzo. Kaimu mganga mkuu wa zahanati hiyo anaelezea zaidi.
Kwa ujumla hali ya maji kwa sasa tunavyozungumza ni nzuri sana. Mwaka jana mwishoni mpaka inaingia Januari kulikuwa na shida kwa sababu ilikuwa ni maji ya mgao. Lakini pia tulikuwa tunapata ushirikiano kwa sababu kila siku ya Jumanne tulikuwa tunapata maji. Ila kwa sababu ya tenki letu dogo ilikuwa haliwezi kumaliza wiki nzima. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inatupa shida. Lakini kwa sasa hivi kila siku maji yanatoka, ikitokea yamepungua ni kwa masaa na mawasiliano yanapatikana, tunaambiwa labda tenki linajazwa. Lakini hata leo asubuhi nilipofika nilikagua maji yalikuwa yanatoka. Kwa hiyo tumepata nafuu kubwa sana. Gharama ya ununuzi wa maji ilikuwa ni kubwa sana. Sisi tunatumia tenki kama 4 kwa wiki na tenki moja ni 15,000. Kwa hiyo ilikuwa ni 60,000 kwa wiki. Kwa mwezi mmoja ni zaidi ya shilingi 250,000. Lakini kwa sasa hivi tunalipia maji nafikiri hazidi 20,000.
Sisi DAWASA kwanza, awali ya yote tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutupatia pesa ambazo zimesaidia sisi kutekeleza huu mradi mkubwa wa usambazaji maji kutoka maeneo ya Makongo mpaka Bagamoyo. Mradi huu kiujumla umeleta manufaa makubwa kwetu sisi kama watoa huduma, lakini kwa wapokea huduma kama ambavyo shuhuda mnazishuhudia. Kukamilika kwa mradi huu, maeneo karibia yote sasa yanapata maji muda wote, labda tu pale panapotokea changamoto chache chache za kiufundi. Niseme tu kwa wastani tunaweza kusema maeneo yote ya kuanzia hilo eneo la Makongo mpaka Bagamoyo, 80% ya wananchi mpaka 90 wanapata huduma. Bado kuna sehemu chache ambazo hatujakamilisha na tunaendelea na jitihada za kukamilisha, hususan yale maeneo ambayo yalikuwa nje ya mradi. Kwa hiyo sisi kwa kutumia nguvu zetu za ndani tunasogeza huduma kwenye hayo maeneo. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana naibu waziri kwa maana ya wizara kwa ujumla kwa ziara hii ya leo. Sisi tunafanya kazi ambayo wao wametutuma na tunapata faraja tunapotembelewa na wakubwa zetu, kwa maana ya kukagua kile ambacho tunakifanya, kwa sababu huwa tunaripoti. Sasa ripoti za kwenye makaratasi wakati mwingine zinakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo wanapokuja, maana yake wanakuja kujionea Uhalisia, wanakuwa wanapokea changamoto kule wanapokaa maofisini, kwa hiyo wanakuja kushuhudia tunazitatua vipi, kwa sababu tunaahidi kuzitatua.
Naibu waziri ndiye anahitimiza ziara yake katika mradi huo wa uboreshaji na usambazaji wa maji kutoka Makongo hadi Bagamoyo kwa kutoa pongezi kwa watendaji wa serikali, DAWASA na zaidi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa mradi huu tunauona ni mradi ambao umekuwa manufaa makubwa, na tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kinondoni, ameweza kuonyesha umahiri mkubwa wa kufahamu namna ambavyo mradi umegharimu, utekelezaji wake, na sasa namna ambavyo unanufaisha wananchi ambao tuliwakusudia. Na ukienda sambamba na mkuu wa wilaya hapa, naomba sasa niseme kwamba nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa mbunge Bishop Gwajima Josephat. Kwa kweli amekuwa akifanya jitihada za ufuatiliaji kuona huu mradi unakamilika. Toka mradi unaanza mpaka sasa umekamilika, tunaweza kuona tukishuhudia mabadiliko makubwa ya huduma kwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, kaka yangu Askofu Gwajima, mimi nakupa maua yako kwa sababu kazi kubwa umeifanya, umetusimamia, umetufuatilia, umetupa ushirikiano, na haya sasa ndio matunda yake. Kwa hiyo niseme tu kwamba viongozi wote tunaposhirikiana, haya ndio matunda yake. Tunaweza kuona kwamba dhamira ya Mheshimiwa Rais anahitaji kuona kwenye huduma za kijamii, shuleni, sokoni, kwenye magulio, sehemu yote yenye mkusanyiko wa watu, hospitalini kama hapa tulipo, panakuwa na huduma ya uhakika ya maji. Na hii pia ni kumjengea heshima mwanamke, kumsitiri. Hasa tumeweza kumsikia hapo kaimu mganga mkuu, wakina mama wanapokuja kujifungua tunahitaji maji ya kutosha. Sisi maumbile yetu tunahitaji maji ya kutosha. Kwa hiyo kwa sasa hapa tunasema Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi, kwa sababu wakina mama sasa wanajifungua kwa heshima, maji yapo ya kutosha, maji yapo kila siku masaa 24. Hapa tumemsikia meneja, yakikosekana labda ni masaa mawili kwenye kupandisha kwenye tenki, lakini wakati mwingine hata hayo masaa mawili ya kukosa hayapo. Kwa hiyo huduma kama hii ndiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini ndiyo wajibu wa sisi Wizara ya Maji, na tunasema tutaendelea kuwafikia wale wote ambao bado hawajafikiwa na huduma ya maji safi na salama. Kwa wale ambao wameshalipia, wameshaomba control number, idha amelipia au anajiandaa kwenda kulipia. Yule anayejiandaa kulipia akalipe, yule ambaye bado ameshalipia akae tu kuvuta subira kidogo, kwa sababu tayari kitengo kinachohusika DAWASA wanaendelea kupokea mabomba ili kwenda kuwafikia sasa kwenye usambazaji, na hili linafanywa kwa fedha zao za ndani, makusanyo yao ya ndani. Kwa hiyo niendelee kuwasihi DAWASA, endeleeni kufanya kazi kwa bidii namna ambavyo mmekuwa mkifanya, kusanyeni zaidi na muweze kuzielekeza kwenye usambazaji ili kuwafikia wale wote ambao wameshalipa fedha sasa wanahitaji kuwekewa maji kwenye makazi yao. Na hii ndiyo tunaijua ndio serikali ya Mama Samia ya kumtua ndoo mama kichwani.
Hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi cha leo. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vya MajiNiUhai kila siku ya Jumatatu saa 3 usiku. Hadi wakati mwingine, kwa heri.